Wewe mwenyewe umemtaja sana Paulo, umemtaja sana Paulo kwenye hii clip yako. Sasa ngoja nikusomee maneno ambayo Paulo anayasema kabla sijaenda kwenye maneno ambayo Mungu huyo anayasema katika Waefeso hapa, katika Waefeso 4, tusomee maneno ambayo Paulo anayasema. Efeso 4 mstari wa 11. Naye alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na walimu, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe. Sasa huyu ni Paulo ambaye wewe unamkubali, unakubali injili zake. Kama ni Paulo ambaye unamkubali, kwa nini hapa maandiko yanasema alitoa wengine kuwa mitume, manabii, kuwa walimu, kuwa wainjilisti? Kwa nini mambo mengine ya Paulo unayakubali ili unalikataa? Haya, kama hilo la Paulo unalikataa, nikusomee katika Yeremia hapa. Kusomee katika Yeremia hapa ili kwamba kama hilo la Paulo wewe unalikataa, hakuna shida, twende kwa Yeremia ili ujue kwamba okay, kama Paulo wewe humkubali, tuone kama na Yeremia unamkataa au Bwana alipokuwa ananena kwa kinywa cha Yeremia. Yeremia 3 mstari wa 15. Nami nitawapa ninyi wachungaji, nitawapa ninyi wachungaji wanipendezao moyo wangu, watakaowalisha kwa maarifa na fahamu. Nitawapa ninyi wachungaji, sio Yesu. Nitawapa ninyi wachungaji. Kama angekuwa anamzungumzia Yesu peke yake, angesema nanyi nitawapa ninyi mchungaji. Hapa unabii wa Yeremia hazungumziwi Yesu, anasema nitawapa ninyi wachungaji. Huu ni wingi, nitawapa ninyi, nitawapa, watakuwa wengi wachungaji wanipendezao moyo wangu, watakaowalisha kwa maarifa na fahamu. Nikujulishe jambo hili. Maandiko yanasema mimi ndimi mchungaji mwema. Mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Maana yake ni mtu yeyote ambaye yuko tayari kugharimika, yuko tayari kuumia, yuko tayari kuteseka kwa ajili ya hao kondoo. Yuko tayari afungwe gerezani, yuko tayari kwa namna kadha wa kadha.
Shalom, shalom, na wasalimu katika jina la Yeshua aliye hai, apewe sifa Mwokozi. Ni wakati mwema ambao nazidi kidogo kwa kipande kidogo kuyafafanua maneno ya kijana huyu ambaye amekuwa mwenye matusi na kejeli. Lakini namshukuru Mungu kwa sababu mimi nitang'ang'ana sana ili niwarudishe wenye dhambi kwa Mungu pasipo kumkwaza yoyote. Nataka niwe mtu wa amani. Nimeumbwa mtu wa kuteta na kuizungumzia njia ya zamani iliyoachwa, lakini sijaumbwa kutukana watu. Bali nimeokoka na situpwi jehanamu. Naenda katika ufalme wa Mungu wangu. Mungu anishuhudia, sina mawaa wala makunyanzi. Nimeyaishi maandiko yake. Nimekuwa mtumwa kwa ajili yake. Nimeyafuata yaliyo yake. Nimeiacha dunia. Nimeutupa ujana wangu mbali. Nikamfuata Mungu aliyeniumba. Najua baada ya yote Mungu atanivika taji ya uzima. Najua baada ya yote Mungu atanitupa, bali Mungu ataniokota. Najua baada ya yote Mungu atakuwa pamoja na mimi. Najua baada ya yote, baada ya dhiki ni faraja. Kwa kuwa tumewekewa haya duniani, yanapaswa kutupata. Magumu yatatupata, lakini Kristo ni Mungu. Mimi namwamini Mungu tu ndiye anayeweza akaufariji moyo wako. Usiwategemee wanadamu. Mwanadamu atageuka, lakini Mungu atakufariji. Mungu atakuamsha usiku, Mungu atakuamsha mchana. Atakutia nguvu ufanye kazi kwa mikono yako ili ujipe riziki ya kila siku. Mungu atakulaza usiku na kukuzingira ili pepo wabaya wasije wakakudhuru. Muamini Mungu leo. Usidhubutu kumkana Mungu. Waliomkana wanahesabu hasara ya roho zao jehanamu. Mfate Mungu pasipo kupepesa. Uwe na imani kuliko waliokutangulia, na utafute hekima kuliko vyote, maana maarifa na ufahamu ndio uokovu wetu. Tukimjua Mungu sana na nguvu zake, ndipo tutakavyozidi kuwa watu hodari na wenye misimamo ya utakatifu mkubwa. Amina. Nataka nieleze sehemu ya pili ya kijana huyu, jinsi ambavyo umemsikiliza katika klipu ambayo imepita kuhusu wachungaji akinipinga, lakini hatupingani, bali tunatafuta ukweli ambao umejificha. Hatupingani na hatupingani kwa sababu sitaizima taa ambayo inafuka moshi.
Sitaizima taa inayofuka moshi, imeandikwa hivyo. Mimi nimekuja ili watu wawe nuru, waipokee nuru ya uzima, ili niilete haki. Aliyechukua mateka atachukuliwa, aliyeua kwa upanga atakufa kwa huo. Haleluya. Kijana huyu ametumia kitabu cha Waefeso 4:11. Namtumia tu ili kuwafundisha wengine, sina lengo la kubishana kwa aina yoyote, hapana. Sifanyi mambo kama na hayo. Mimi ni mtu ambaye sijaitwa hivyo na wala sijatumwa kwa hivyo, nimetumwa kuyasema ukweli. Waefeso 4:11. We have a difference between dialogue and disagreement. Between dialogue na kudisagree. This is a dialogue, sio disagreement. This is a dialogue. We have tunalenga kuupata ukweli. Waefeso 4:11. Mimi nilihubiri nikasema mtu kujiita mchungaji ni dhambi. Nikatumia kitabu cha Yohana 10:14. Yesu akasema mimi ndimi mchungaji mwema. Huyu kijana akanipinga kutumia Waefeso 4:11. Haya, tuingie ndani ya Biblia. Waefeso 4:11, maandiko anasema, naye alitoa wengine kuwa mitume na wengine kuwa manabii na wengine kuwa wainjilisti na wengine kuwa wachungaji na walimu, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe. Yes. Kwa hiyo nataka tuanzie hapa chini kwamba hata huduma itendeke na hata mwili wa Kristo ujengwe. Kumaanisha hao watu wote, mwinjilisti, mwalimu, mtume na nabii na vitu vyote wako ndani ya ule mwili. Wako ndani ya ule mwili. Kwa hiyo kama kitu kipo ndani ya mwili, je, ukiangalia unaona mwili ama unaona hivyo viungo? Hivyo viungo vimeunganika na mwili. Na viungo vya mwili vinaitwaje? Si ni mwili? Yes. Haya, hiyo ni point ndogo tu. Nataka hapa alitoa wengine kuwa walimu, manabii na wainjilisti. Kwa hiyo nikusomee kwanza kitabu cha Mathayo tuone walimu. Paulo amesema alitoa wengine kuwa walimu. Mathayo 23 mstari wa 8. Maandiko anasema bali ninyi, Mathayo 23 mstari wa 8. Maandiko anasema bali ninyi msitwe mwalimu. Msitwe mwalimu. Huyo ni Yesu anasema, maana mwalimu wenu ni mmoja, nanyi nyote ni ndugu. Kama alivyosema tu msitwe baba, baba yenu ni mmoja aliye wa mbinguni. Tena anawaambia hapa, bali ninyi msiitwe walimu, maana mwalimu wenu ni mmoja. Mwalimu wenu ni mmoja, nanyi nyote ni ndugu. You are brothers. Paulo anasema alitoa wengine kuwa walimu. Kwa hiyo tumwamini Paulo ama Yesu? Je, Biblia inajipinga? Jibu ni hapana. Sisi ndo tutakuwa na uelewa mdogo sana kuona Biblia inajipinga. Lakini Yesu anasema msitwe walimu. Paulo anasema alitoa kwa jina jingine. Ukitaka kuelewa kiwepesi nasema alichagua. Alitoa wengine kuwa manabii, wengine waalimu. Tena inamaanisha alichagua kuwa walimu, alichagua kuwa walimu. Na hapa anasema huyo Yesu ndo alichagua, lakini hapa anasema msiitwe walimu. Msiitwe ni tofauti na msiwe. Kuchagua ni kumweka mtu. Ukimweka mtu si amekuwa. Nikikuchukua nikuweke kuwa naibu wa rais, si unakuwa naibu wa rais? Nikikuchukua nikuweke kiongozi wa kwaya, si unakuwa kiongozi? Kwa hiyo alitoa, inamaanisha alichagua wengine kuwa walimu. Hapa anasema msiitwe walimu. Nikasema vizuri, kujiita mwalimu ni dhambi. Mwalimu pia ni kama tu kujiita mchungaji, maana alichagua wengine kuwa wachungaji. Kwa hiyo Yesu alisema msiitwe walimu, lakini hakusema msiwe walimu.
Ni pengine tu msiwe ni walimu wengi kwa Yakobo, lakini Yesu alisema msitwe mwalimu, sio kwamba msiwe walimu. Maana alichagua wengine kuwa walimu, alitoa wengine kuwa walimu, lakini hawataitwa walimu, wanatumiwa na huyo Yesu kama mwalimu. Paulo anasema mimi niliye mwalimu na mhubiri wa injili ya Kristo. Maanisha Paulo alichaguliwa kama mwalimu, lakini sio mwalimu. Alichaguliwa kuwa mwalimu. Na Yesu akasema msitwe walimu, lakini alishachagua walimu. Inamaanisha jina, shida ni jina. Yesu hataki haya majina ya mwalimu, mtume, mwinjilisti. Wote sisi ni watumishi, ni watumishi. Sote ni watumishi katika Bwana. Ndio maana msitwe walimu. Lakini Paulo anasema alichagua. Inamaanisha alichagua wengine kutumika kama walimu, lakini hawataitwa walimu, bali ni watumwa wa Kristo ama ni watumishi wa Yesu. Lakini alichagua wengine kuwa wachungaji, alitoa wengine kuwa wachungaji. Yaani maana watatumika kuwachunga watakatifu, lakini wao ni watumishi. Ndio maana unasema watatumika kuwachunga watakatifu, lakini wao sio wachungaji, bali mchungaji ni aliye ndani yako. Ndio maana kama hujaokoka, huna Roho Mtakatifu, huwezi ukakuwa mchungaji, maana huna mchungaji ndani yako. Huwezi ukawa mwalimu, maana huna mwalimu ndani yako. Lakini mwalimu akikuingia, anaanza kukutumia kama mwalimu. Ndio maana Yesu akasema maneno niyanenayo sio yangu, bali nimeyasikia kwa Baba. Yaani inamaanisha Baba, mbona bali nimeyatoa, si mimi nisemaye, bali Baba, bali nimeyasikia kwa Baba. Yaani inamaanisha anasema Baba yu ndani yake. Yaani inamaanisha mwalimu yu ndani yake, lakini mwili si mwalimu. Ndio maana akasema mwili wangu haufai kitu, lakini maneno yangu ndio roho na ni uzima. Yaani inamaanisha kwamba mwili, inamaanisha kwamba huyo mtu si mchungaji, lakini kilicho ndani yake ndio mchungaji. Kwa hiyo ni lazima mjue mchungaji wenu ni mmoja aliyetoa uhai kwa ajili yenu, sio kwamba ati amejitolea shida na taabu. Sasa nikuulize, kuna mtu amejitolea shida na taabu kama Stefano? Kuna mtu amejitolea shida na taabu kama Bartimayo? Lakini wote, kuna mtu amejitolea taabu kama Petro? Ni wapi ambapo ni kama Petro? Lakini Petro anasema mimi ni mtumwa wa Kristo. Ni mtume, yani nimetumwa tu. Mtume kwa kizungu ni disciple. Who is a disciple? This is someone who supports a positive change. Sio kitu kikubwa tu ambacho wazungu wamewapandikizia ya kwamba ukiitwa mtume ni kitu kikubwa sana. Mtume inamaanisha someone who supports a positive change. Sasa Yesu amesema tusiitwe walimu. Paulo amesema aliwachagua wengine kuwa walimu. Inamaanisha Paulo anajua wengine watatumika kama walimu, lakini Yesu anasema wasiitwe mwalimu hata kama wanatumika kama walimu, ni watumishi, ni ndugu, wote ni ndugu. Yaani Yesu hataki madaraka kanisani kabisa, hataki madaraka. Haya, tuache walimu, atasema niliuliza kuhusu mchungaji, niliuliza kuhusu mchungaji. Yeremia amenisomea kitabu cha Yeremia, Yeremia 3:15. Amenisomea kitabu cha Yeremia, nafurahi sana. Kitabu cha Yeremia 3:15. Yeremia 3:15. Kitabu cha Yeremia 3:15. Maandiko anasema, sikiliza, nataka uwe makini sana. Maandiko anasema, nami nitawapa ninyi wachungaji wanipendezao moyo wangu, watakaowalisha kwa maarifa na fahamu. Sasa hapa nataka uwe makini kabisa, maana umeona Biblia inazungumza tu ni kama kweli kuna watu ni wachungaji. Haleluya! Lakini sasa tuingie ndani kabisa uone Mungu ana siri gani. Nasoma tena mara ya pili, Yeremia 3:15. Maandiko anasema, nami nitawapa ninyi wachungaji. Wachungaji. Na hoja ya kijana huyu niliipenda moja, alisema kwamba sio kwamba ni Yesu peke yake alisema wachungaji. Ni hoja nzuri. Nami nitawapa ninyi wachungaji wanipendezao moyo wangu. Wachungaji, nitawapa ninyi wachungaji wanipendezao moyo wangu, watakaowalisha kwa maarifa na fahamu.
Nataka uunderline neno maarifa na fahamu. Watakao walisha inamaanisha kuwachunga. Nataka nikieleza kitu kina maana kitatumika hapo mbele. Nataka watakao walisha, watakao walisha inamaanisha watakao wachunga kwa maarifa. Nataka ushike hilo neno maarifa na fahamu. Wanipendezao moyo wangu, pia hiyo ni neno ambalo tutaeleza. Nami nitawapa ninyi wachungaji. Hizo ni vipande vipande ambavyo nimevunja andiko hili. Sasa tunataka tusome kitabu tuone mchungaji wa kwanza. Huyo kijana amekubali ni Yesu, lakini amesema sio Yesu peke yake, ni watu wengine ambao wanatoa maisha yao kwa ajili ya Injili. Sioni mtu ambaye ametoa maisha yake duniani leo kwa ajili ya Injili. Ni mambo tu kidogo ya majaribu. Yohana 10:14. Yohana 10:14. Hebu kidogo, Yohana 10:14. Wachungaji ni wawili ambao hii kitabu kililenga. Ni Yesu tena Yesu. Ni Yeshua tena Yeshua. Haya, fumbua masikio yako vizuri kabisa. We have to break the scripture. We have to harmonize the Bible. The scripture must harmonize to bring a deeper meaning. We have to rebuke the conniving one, full of the fake wisdom and fake knowledge. We have to break him down and ashame him. Haya, Yohana 10:14. Maandiko anasema mimi ndimi mchungaji mwema, nao walio wangu na wajua, nao walio wangu wanijua, kama vile Baba anijuavyo nami nimjuavyo Baba, nami nautoa uhai wangu kwa ajili ya kondoo. Kwa hiyo mchungaji ni yule anayeutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Hiyo sentensi ishike. Ni yule anayetoa uhai wake, sio kwamba anayefanyiwa nini nini. Hiyo ni kuteswa kwa ajili ya Injili. Kuteswa ni kutiwa gerezani, kuuawa, kufanyiwa nini, walio karibu nao kupigwa pigwa. Hiyo ni kuteswa kwa ajili ya Injili, lakini sio kutoa uhai wako kwa ajili ya wanadamu. Huwezi ukatoa uhai wako kwa ajili ya wanadamu kama wewe sio mwana wa Mungu. Hapana, unakufuru. Paulo alikatwa kichwa, lakini anasema mimi ni sadaka ya kunyunyuzwa. Kwa nini hakusema ni sadaka ya kuteketezwa na ya ondoleo la dhambi? Kwani ninyi ni bora kuliko Paulo? Paulo anasema mimi nitakatwa kichwa, Timotheo nimevipiga vita vizuri, nimeilinda imani, natolewa kuwa sadaka ya kunyunyuzwa, sio sadaka ya ondoleo la dhambi. Kwa hiyo ukisema umeutoa uhai wako, inamaanisha wewe ni sadaka ya ondoleo la dhambi, wewe ni Yesu. Maajabu makubwa. Sasa mchungaji wa kwanza ndio huyo amesema mimi ndimi mchungaji, lakini ameutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo, na ni Yesu. Yesu wa kwanza. Jina la Yesu ni Yeshua. Ndilo jina malaika alitabiri. Ndilo jina malaika alimwambia Mariamu ataitwa Yeshua. Yesu likabadilishwa na mataifa, tukaletewa na wazungu Yesu. Na ni mapenzi ya Mungu. Lakini kuna jina la Mungu ambalo alisema na itakuwa siku za mwisho mataifa watalijua jina langu. Inamaanisha itakuwa siku za mwisho Mungu atarudi tena. Yesu atarudi tena kama mtu nabii. Haya, sikiliza. Yesu amesema ndiye mchungaji wa kwanza. Na hapa imesema nami nitawapa wachungaji wamejaa maarifa na fahamu. Tusome kitabu cha Ufunuo 19 tumpate mchungaji wa pili. Ufunuo 19 mstari wa 11. Ufunuo 19 mstari wa 11. Leo ni maandiko yazungumze, falsafa zisimame. Ufunuo 19 mstari wa 11. Maandiko anasema kisha nikaziona, nataka uwe makini vizuri mwanangu. Kisha nikaziona mbingu zimefunuka, na tazama farasi mweupe, na yeye aliyempanda aitwaye Mwaminifu na wa Kweli, naye kwa haki ahukumu na kufanya vita. Haya, huyu ndo sasa mchungaji wa pili. Yohana anamuona katika maono ya Ufunuo. Ufunuo ni unabii. Ndio maana Ufunuo yenyewe inasema yeye atakaye yapunguza ama kuyaongeza maneno ya unabii wa kitabu hiki, Mungu atampa mapigo ya hapo. Unabii. Sasa huu ni unabii. Yohana anaona mambo yatakayokuja baadaye. Baada ya Yesu kuondoka tena anaona kukishuka mchungaji mwingine. Sikiliza huyu mchungaji vizuri. Kisha nikaziona mbingu zimefunuka, na tazama farasi mweupe.
Na yeye aliyempanda aitwaye Mwaminifu na wa Kweli, naye kwa haki ya hukumu na kufanya vita. Huyo ndo mchungaji wa pili. Ndio maana nitawapa wachungaji wanipendezao moyo wangu ni wawili, wana wa Mungu ni wawili. Kuna Yesu tena kuna Yesu. Haleluya. Yesu na Yesu. Yesu na Yesu. Haya, sikiliza vizuri maandiko yasemavyo. Na macho yake yalikuwa kama mwali wa moto, na juu ya kichwa chake vilemba vingi. Naye ana jina lililoandikwa asilolijua mtu ila yeye mwenyewe. Ndo la jina la Yeshua. Ana jina asilolijua mtu lililoandikwa ila yeye mwenyewe. Naye amevikwa vazi lililochovywa katika damu. Vazi lililochovywa katika damu. Hiki kitabu nataka mtanikumbusha wanangu, hiki kitabu nitakieleza peke yake tu, ni unabii. Vazi lililochovya katika damu, na jina lake aitwa Neno la Mungu. Nataka ushike hapo, jina lake anaitwa Neno la Mungu. Neno la Mungu ni nani? Neno la Mungu alikuwa kwa Mungu, naye alikuwa ni Mungu. Jina lake anaitwa Mungu. Kwa hiyo kuna mchungaji anayeshuka, jina lake ni Mungu mwenyewe, ameshuka kuwachunga mataifa. Jina lililochovya katika damu. Lilivyochovya katika damu. Damu ni nini? Katika roho na katika damu, yani vazi lake limechovya katika damu, yani vazi lake ni mwili wake. Vazi ni mwili, mavazi ni mawili, sio hizi nguo. Mavazi ya maandiko ni mawili. Kuna mwili wa rohoni na mwili wa hapa duniani. Haleluya. Ndio maana mavazi mawili. Ndio maana maandiko anasema heri ajiandae asije akapatwa uchi. Sasa mbili hivi. Kuna vazi la rohoni ndio roho yako, alafu huu mwili ni vazi. Sasa vazi limechovya katika damu, inamaanisha huu mwili umefundishwa Injili. Ndio maana ya kuchovywa katika damu. Ndio maana Yesu akasema manabii wote walifundishwa na Roho. Maneno niyasemayo nimeyasikia kwa Baba. Ukiyasikia inamaanisha nini? Nimefundishwa na Baba. Tena anasema yeye ambaye Baba alimtakasa akamtuma duniani, mnasema amekufuru. Yesu alifundishwa na Baba, si ndio? Anasema kwamba maneno niyasemayo nimeyasikia kwa Baba. Na pia anasema yote niyashuhudiayo niliyaona kwa Baba. Sasa anasema vazi limechovya katika damu, inamaanisha mwili wake umefundishwa. Damu ni maandiko, umefundishwa na majeshi, na anaitwa Neno la Mungu. Inamaanisha huyu ni mwana wa Mungu. Neno la Mungu si ni mwana wa Mungu? Maandiko anasema alifanyika mwili akakaa nasi tukauona utukufu wake. Kwa hiyo neno la Mungu ni mwana wa Mungu. Nasema na anaitwa neno la Mungu. Nataka uunderline. Ngoja pia mimi ni underline hapa. I say as I do. Anaitwa neno la Mungu. Kwa hiyo shika tu hapa neno la Mungu, kuna mahali mbele tutatumia. Sikiliza, anasema na majeshi yaliyo mbinguni wakamfuata, wamepanda farasi weupe na kuvikwa kitani nzuri nyeupe safi, na upanga mkali kutoka kinywani mwake ili awapige mataifa kwa huo. Ndio huyu mtu anayehubiri injili tofauti na wengine, ndio huyu mtu anayesema maneno tofauti na wengine. Ndio maana anasema naye upanga. Maandiko yanaitwaje? The word of God is a double-edged sword. Maandiko yanaitwa ni upanga ukatao kuwili. Na huyu mtu sikiliza, na upanga mkali hutoka kinywani mwake. Nasema na injili kali. Huyu mtu ataonekana mwenye roho mbaya na ghadhabu, kwa sababu Yesu ni rehema za Mungu. Huyu Yesu wa mwisho ni hukumu ya Mungu. Na upanga mkali kutoka kinywani mwake ili awapige mataifa kwa huo. Naye atawachunga. Nani anachunga kama si mchungaji? Naye atawachunga kwa fimbo ya chuma. Naye atakanyaga shinikizo la mvinyo ya ghadhabu ya hasira ya Mungu. Atakuwa mtu mwenye ghadhabu na hukumu. Kama ulichukua mateka, huyu ni mtu nabii. Kama ulichukua, yani watu watamuona hana roho nzuri, watamuona ana roho mbaya kumliko shetani, na atakuwa kulipa kisasi. Kama umetenda ubaya, wauae kwa upanga, atauawa kwa huo. Huo ni unabii. Na pia achukuliaye mateka atachukuliwa. Huyu ndiye mfalme anayeenda kuipangua mifumo ya dunia nzima na kuiweka mifumo ya uungu. Atawatikisa. Isaya anasema Mungu atavilegeza viuno vya wafalme na binti wafalme Na wafalme watayalamba mavumbi ya miguu yake, naye atawalea wafalme na mama za wafalme. Mambo ni makubwa, sio habari za mpinga Kristo ziko kando, lakini habari za uungu huu ziko kando. Ndio maana naye atawachunga kwa fimbo ya chuma. Shika fimbo ya chuma kwanza. Fimbo ya chuma ya ghadhabu na hasira ya Mungu Mwenyezi. Naye ana jina limeandikwa katika vazi lake na paja lake, Mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Sasa Isaya 9, ngoja tuende Isaya 9 kwanza alafu turudi hapa. Nataka nikuonyeshe kwa nini huyu anaitwa mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana, lakini haitwi zile title za Isaya zote. Let me talk to you my people. Nawapenda sana watakatifu wa Mungu. Nawapenda sana. Ndio maana injili ihubiriwe kwa utakatifu. Isaya 9:6. Natumai unaandika vitabu hivi chini. Maandiko anasema, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa. Shika hapo pa mtoto amezaliwa. Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake. Naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa Amani. Umeona kuna title ambazo Baba wa milele ndio baba wa kiroho wa milele, alafu mfalme wa falme. Hapa ameitwa tu mfalme wa falme na Bwana wa mabwana. Kuna title hapa zina apply kwa Yesu Kristo wa kwanza, kuna title hapa zina apply kwa Yesu Kristo wa pili. Ndio maana hapa zimetajwa mbili, hapa zilikuwa nne. Nne zilikuwa mshauri wa ajabu na Mungu na Baba wa milele na Mungu mwenye nguvu, mfalme wa amani. Hapa imebakia tu na Bwana wa mabwana na mfalme wa amani atakayekuja siku za mwisho, huyo mchungaji. Na huyo mchungaji atatoka kwenye nchi za Kiafrika. Mungu alisema katika Isaya 45 mstari wa 19, sikusema waziwazi mahali katika bara la giza. Bara la giza ni wapi? Ni Afrika. Isaya 18 akasema, ole wa nchi ya uvumi wa mabawa iliyoko mbali kupita mito ya Ethiopia. Ethiopia ni wapi? Si ni hapa juu tu, mito ya Ethiopia. Ole wa nchi ya uvumi wa mabawa, wearing wings near the river of Kush, ni Ethiopia, karibu na mito ya Ethiopia. Kwa hiyo hizi ni nchi mbili, hizi ni nchi zilizo karibu na mito ya Ethiopia. Lakini along ni tofauti. Along sijui kwa Kiswahili inamaanisha nini. Along hiyo ni River Nile. Nchi ambayo River Nile iko ndani yake, hiyo ndio nchi itakayemtoa huyu mchungaji. Ndio maana along the rivers of Cush. Cush ni Ethiopia hapa juu. Lakini along the river, River Nile, ambayo nchi ambayo ina River Nile na iko karibu na Ethiopia, ndio nchi ambayo huyu Bwana wa mabwana na mfalme wa falme atatokeza hivi karibuni tu. Haya, sikiliza. Nimefika hapo, nimetaka kukueleza kitu. Atawachunga kwa fimbo ya chuma. Mtoto, fimbo ya chuma. Umesikia Isaya mtoto. Fimbo ya chuma. Ngoja Ufunuo 12 kidogo. Kitabu cha Ufunuo 12 na kueleza mchungaji wa pili. Ufunuo 12. Ufunuo 12 kuanzia mstari wa 5. Inamtaja mtoto. Naye sikiliza yule mwanamke. Mwanamke hapa si ni kanisa la mwisho. Amesimama juu ya mwezi, amevikwa jua. Si ni kanisa la mwisho. Alafu ile kanisa kuna mtoto ametajwa. Naye akazaa mtoto mwanamume. Kanisa limezaa mtoto. Jiulize ni nini? Na Isaya amesema nasi tumepewa mtoto mwanamume. Na hapa unasikia kanisa limezaa mtoto siku za mwisho. Yesu anarudi mara ya pili na ataishi kama wanadamu tu. Ataishi tu kama wanadamu. Nimewaambia Yesu ni wawili. Mwana wa Mungu ambaye ni mfalme na kuna kuhani mkuu Bwana wa Sabato. Bwana wa Sabato ni Myahudi, mfalme ni wa mataifa. Nasema kanisa limezaa mtoto, naye akazaa mtoto mwanamume, naye akazaa mtoto mwanamume, yeye atakayewachunga mataifa yote kwa fimbo ya chuma. 19 imesema nini? Naye akazaa mtoto mwanamume, hapa kwenye 12, atakayewachunga mataifa kwa fimbo ya chuma. Haya, tuone hii Ufunuo 19 inasema huyu Bwana wa mabwana naye atawachunga kwa fimbo. 19 mstari wa 15. Naye atawachunga kwa fimbo ya chuma, naye atawachunga kwa fimbo ya chuma. Fimbo ya chuma hapa 12, fimbo ya chuma. Mtoto. Na huyu mtoto Isaya amesema ataitwa Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme. Hey.
Maajabu yanaenda kutokea siku hizi za mwisho. Huyo ndo mchungaji wa pili. Ndio maana anasema nitawapa wachungaji, ndio hao wawili tu wanipendezao moyo wangu. Haya, utaniuliza maarifa, nimekuambia ushike mahali imesema maarifa na ufahamu na pia neno la Mungu. Twenda Isaya 9:6 tumesoma. Danieli 8:1. Leo ni kukuzungusha katika maandiko uone huyu mchungaji wa pili. Nashukuru sana kwa sababu ya kitu hiki kimeinuka nikaeleza tena mchungaji wa pili. Danieli, kitabu cha Danieli, Danieli 8 mstari wa 1. Mtu atasema Yesu hawezi kurudi tena, atarudi kunyakua. Hapana. Yesu ameuvaa mwili na tena anahubiri. Danieli 8:8 mstari wa kwanza. Maandiko anasema, na katika mwaka wa tatu wa kumiliki kwake mfalme Belshaza, maono yalinitokea mimi na mimi Danieli. Danieli 8:1. Baada ya hayo yalinitokea hapo kwanza, nami niliona katika maono ilitukia nilipoona nalikuwa huko Shushani ngomeni katika wilaya ya Elamu. Nikaona katika maono, nami nalikuwa karibu na mto Ulai. Ndipo nikainua macho yangu nikaona, natazama mbele ya mto alisimama kondoo mume. Kondoo mume ni nani? Watakatifu wanaitwa nini? Kondoo wa Mungu. Kwa hiyo niliona mtakatifu mwanamume ndo kondoo mume. Haleluya, haleluya, yase glory. Nilimuona kondoo mume. Kondoo wa kike ni mtakatifu wa kike wa mama. Kondoo mume ni mtakatifu mwanamume. Kwa hiyo Danieli aliona mwanamume, kondoo mume. Tazama mbele ya mtu alisimama kondoo mume mwenye pembe mbili. Pembe mbili inamaanisha nini? Pembe mbili katika Danieli. Pembe mbili Danieli ile akisema kuhusu naliona sijui ana pembe ngapi. Danieli ile unabii wa chui alikuwa sijui na kichwa cha dubu na nini. Pembe inamaanisha mfalme. Soma maandiko. Yaani nalimuona kondoo mume, nimekuambia ni mtakatifu mwanamme, mtu mwanamme mtakatifu mwenye pembe mbili, inamaanisha wafalme wawili. Na pembe zile mbili zilikuwa ndefu. Ndefu kwa kizungu ni kizungu ameandika glorified. High pia inamaanisha exalted, yani walikuwa wenye utukufu. Hawa wanaume hawa, huyu kondoo alikuwa mme. Unajua Mungu akikuonyesha maono, akitaka kuonyesha kondoo 10, atakuonyesha kondoo moja na pembe 10. Akitaka kukuonyesha mbuzi watatu, atakuonyesha mbuzi mmoja na pembe 3, na atakwambia hao ni mbuzi watatu. Yaani Mungu hapendi kujirudia, ni mtu mwenye akili ya juu sana. Na huyo kondoo, sikiliza, zilikuwa ndefu, inamaanisha hawa walikuwa ni wafalme ambao sio wa dunia hii. Ndio maana Yesu akasema mimi si mfalme, ufalme wangu sio wa ulimwengu wa sasa. Ingekuwa huu mitume wangu angenipigania. Si alimwambia hivyo Pilato? Zilikuwa ndefu, lakini moja, nataka uwe makini, lakini moja ilikuwa ndefu kuliko ya pili. Moja ilikuwa ndefu kuliko ya pili. Moja ilikuwa ndefu kuliko ya pili. Inamaanisha hawa wana wa Mungu wawili, huyu Yesu na Yesu, kuna Yesu mmoja ni mkuu kuliko wa kwanza. Na kuna mmoja ndiye Baba wa milele, mwingine ndiye aliyetumwa tu kwa umbile la Baba. Yaani kuna mmoja ana utukufu kuliko wa kwanza. Huyu mmoja yani ranking is different. Ndio maana unasikia ranking ni nini? Level ni nini? Level ni viwango vyao ni tofauti. Kuna mwingine ni mkuu kuliko mwingine. Sikiliza hapa. Kuna mwingine ni mkuu kuliko mwingine. Yesu akasema Baba ni mkuu kuliko mimi. Kwa hiyo Baba ndiye aliyevaa mwili. Sikiliza kimakini. Moja ilikuwa ndefu kuliko ya pili, na ile iliyokuwa ndefu zaidi ilizuka mwisho. Ilizuka kukifika mwisho wa dunia. Dunia ikielekea kuisha, kuna pembe ilizuka na iliyokuwa ndefu zaidi. Iliyokuwa ndefu zaidi ilizuka mwisho. Yaani kukielekea kuwa na mwisho wa dunia, kuna pembe iliyozuka, kuna mfalme aliyezuka mrefu sana. Ndio Danieli akasema naliona jiwe lisilochongwa na mkono wa mwanadamu. Jiwe ni nini? Ukisoma geography ya shuleni inasema jiwe ni the rock ni udongo uliokauka, si ndio? Jiwe ni udongo, si ndio?
Jiwe ni udongo na mwanadamu ni nani? Ni udongo. Yaani mwisho Daniel akasema naliona mwanadamu, jiwe lisilochongwa na mkono wa mwanadamu. Anasema niliona mwanadamu asiyefundishwa ndio lisilochongwa. Chongwa ni kufinyangwa. Naliona mwanadamu asiyefundishwa na mwanadamu akaipiga ile sanamu ambayo Nebukadneza aliona ina miguu iliyochangamana shaba na udongo, na hilo jiwe likakuwa ufalme mkubwa. Ndo huyu anayezuka mwisho wa dunia huyu. Ndo Daniel anasema, na sikiliza, anasema na iliyokuwa ndefu zaidi. Ndefu zaidi inamaanisha alikuwa mkubwa na wenye kutisha, Baba mwenyewe. Ilizuka mwisho wa dunia. Yaani dunia ikielekea mwisho, kuna mwana wa Adamu atainuka. Haya, hiyo ilikuwa Danieli. Nazidi kukuthibitishia mchungaji huyu wa pili. Danieli, kuna Zekaria 4, na nimetaka ushike Zekaria 4. Kuna Zekaria 4, Zekaria 4:11. Nataka kuna kitu hapa pa Ufunuo 17. Zekaria 4:11. Zekaria 4:11. Zekaria 4:11. Maandiko yanasema, ndipo nikajibu nikamwambia, ni nini mizeituni hii miwili iliyo upande wa kuume wa kinara cha taa kile na upande wake wa kushoto? Ndipo nikajibu nikamwambia, ni nini mizeituni hii miwili iliyo upande wa kuume wa kinara cha taa kile na upande wake wa kushoto? Nami nikajibu mara ya pili nikamuuliza, ni nini haya matawi mawili ya mizeituni? Akajibu akasema, hujui hivi ni nini? Nikasema, la Bwana. Ndipo akasema, hivi ni hao wana wawili wa mafuta wasimamao karibu na Bwana wa dunia yote. Hao ni wana wawili wa mafuta wasimamao karibu. Mafuta ni nini? Yohana anasema mafuta, watoto wadogo msidanganyike, siku za mwisho manabii wa uongo watakuja. Mafuta yanakaa ndani yenu. Yaani mafuta ni Roho Mtakatifu. Hawa ni wana wawili wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni nani? Ni Mungu. Hawa ni wana wawili wa Mungu wasimamao karibu na Bwana wa dunia yote, na Mungu wa dunia yote ndio Bwana. Wasimamao hawa ni wana wawili wa Mungu. Hii ni tafsiri ya Biblia ya Biblia Takatifu. Tafuta Biblia zingine zingine tafsiri, utaona inakuambia hapa hawa ndio neno la Mungu. Neno la Mungu. Yaani akauliza hivi vinara viwili vya taa, na kwanza mizeituni ni kama mizabibu. Yesu akasema kwenye kitabu cha Yohana 15, mimi ndimi mzabibu. Kwa hiyo Yesu ndio mmoja wa hawa wana wawili wa mafuta, lakini sasa kuna wa pili ambaye ni Ufunuo inasema. Ufunuo 17 hiyo tu imetuambia, Ufunuo wa Yohana 19 sio 17. 19 imetuambia ya kwamba 19:13, naye amevikwa vazi lililochovywa katika damu, na jina lake aitwa Neno la Mungu. Jina lake aitwa Neno la Mungu. Na unasikia hivi vinara viwili vya taa na hii mizeituni, hivi ni neno la Mungu. Kwa hiyo neno la Mungu, kwa hiyo hivi viwili, neno la Mungu wa kwanza alitokea, neno la Mungu wa pili atatokea kuleta haki duniani na usawa na utakatifu. Utauliza Ufunuo 11, utauliza huyu mwana wa Mungu atatokeza lini? Huyu mwana wa Mungu ni miezi tu. Tumempa tu miezi. Ni miezi tu tutaona utukufu wake ukionekana juu ya miili yetu na juu ya nafsi zetu. Hapa amesema mizeituni miwili. Si umesikia kwa Zakaria mizeituni? Rudi kwenye Yohana utasema, nami nitawaruhusu mashahidi wangu wawili, nao watatoa unabii siku 1260, hali wamevikwa magunia. Magunia ni kanzu, wamevikwa magunia. Magunia ni kanzu na pia magunia ni hii miili. Huu mwili kwenye ulimwengu wa roho huu ambao mnaona ni urembo unaitwa gunia. Magunia, wamevikwa magunia. Wamevikwa magunia. Hao ndio ile mizeituni miwili na vile vinara viwili visimamavyo mbele za Bwana wa nchi. Zekaria imesema mizeituni miwili na vinara ni neno la Mungu lisimamavyo mbele za Mungu wa nchi. Hao ndio ile mizeituni. Na mtu akitaka kuwadhuru, moto hutoka kinywani, hutoka katika vinywa vyao na kuwala adui zao. Huo ndio ufalme. Huo moto ni literal, ni maandiko. Huyu ni mwana wa Mungu mwenye Ghadhabu, ni hukumu ya Mungu akisema, tazama kwa wewe umemkufuru mwana wa aliye juu, tazama utakuwa kipofu milele. Na kweli macho yake anafunika na inaisha hivyo. Akisema, tazama moto ushuke kutoka katika Yerusalemu ya Mungu na ukuteketeza, na unaungua tu hapo, moto unashuka tu na unakuua hapo, hata ukimbie uruke baharini. Ndio maana moto hutoka kinywani mwao na wanaipiga dunia na mapigo. Pigo la kwanza ni mwaka huu. Kenya wanapigwa mwaka huu. This year Kenya watapigwa na mafuriko ya kutisha. Na nimesema tu waziwazi, niliwaambia Januari tarehe 3 Kenya wanaenda kupigwa na mafuriko ya hatari ambayo haijawahi ipiga dunia. Na hapo ndipo kutaanza na huo ufalme. Haleluya. Kwa hiyo nimekusomea na kusomea kidogo haya, nikutafsirie mahali Yeremia imesema. Yeremia imesema ni watakao walisha kwa maarifa na ufahamu. Tuone nani ana maarifa na ufahamu. Je, wanadamu wana maarifa na ufahamu? Hapana. Tuende kwenye kitabu cha Isaya. Wanadamu hawana maarifa na ufahamu, ni Mungu peke yake. Isaya 11, Isaya 11 mstari wa pili. Isaya 11 mstari wa pili. Maandiko nasema, na roho ya Bwana atakaa juu yake, juu ya hao wana wawili yake, namaanisha yake mwana wa Mungu. Yaani Mungu akiwa na wana wawili hatasema juu ya hao ama juu ya wana wawili wa Mungu. Mungu ni mtu mwenye akili na mafumbo, atasema juu yake. Maana huyu mwana wa Mungu sio kwamba ni watu wawili tofauti, ni mtu mmoja tu, lakini kwenye miili tofauti miwili. Yaani kwenye njia nyingine ni Yesu aliyerudi mara ya pili. Ni Yesu aliyevaa mwili mara ya pili, yule aliyekuwa Kalvari ndiye aliye hapa. Haleluya, glory. Hori basika. Ndiye aliye hapa, sio kwamba huyu ni tofauti na yule, ni mtu mmoja tu, lakini amevaa mwili wa Mwafrika, pia alivaa mwili wa mzungu. Yaani Mungu hana rangi. Anasema roho ya Bwana atakaa juu yake, roho ya hekima, ufahamu, roho ya shauri na uweza, roho ya maarifa na kumcha Bwana. Na Yeremia imesema nini? Yeremia imesema atajaa maarifa na fahamu. Na hapa imesema roho ya hekima na ufahamu. Roho ya hekima na ufahamu, na pia roho ya maarifa na kumcha Bwana. Hao wana wawili wa Mungu. Asanteni sana, nashukuru sana, mpate kubarikiwa. Mema ya Mungu yawajilie. Najiandaeni kwa ajili ya huu ufalme ambao umefika, tuupokee kwa moyo wa shukrani na mwana anayekuhubiria ambaye hivi karibuni atajitukuza kwa wafalme. Naliwaambia Kenya kwamba mvua inaenda kunyesha siku 7 mfululizo bila kukatika, na hiyo mvua itawaua watu maelfu. Nilikuwa nihubiri, niinjilishe, niwaonye watu. Mungu akasema watu hawa hawatakusikiliza. They will not listen to you, wana shingo ngumu. Lakini let me show them that I am the Lord indeed. Ngoja kwanza Mungu ajidhihirishe, kwa sababu utasemaje? Ngoja ajidhihirishe, amdhihirishe aliyemtuma duniani. Mimi hakuna anishuhudiaye mimi ni mhubiri wa kweli, bali ni yeye aliyenituma peke yake. Asanteni sana, mpate kubarikiwa.